Speaker, mimi Mr. Speaker naitwa Oriati Bim, natoka kule Siaya County Mr. Speaker, na 2027 naona hapo nachukua hiyo kiti Mr. Speaker. Speaker, mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker, na ningependa hii William Samoei Ruto anisaidie tu. Mimi nimesikia na nimeona Ruto akisema ya kwamba Gachagua alikula, after kukula akafanya nini, akanyonga. So mimi swali yangu kwa Ruto ni moja. Ilikuwa miaka gani hiyo? Na wewe ulikuwa wapi? Na wewe venye ulikuwa uko hapo uliona? Na wewe ulifanya nini? Unasikia? Unajua vitu yenye hao wanasiasa wanatuletea Mr. Speaker, by the way hadi mimi nashangaa Ruto alijua aje Gachagua alikula mtu. Lakini Ruto wewe ni mnoma. Unajua saa hii Mr. Speaker, saa hii Speaker tunaweza kuwa rafiki na wewe na nifanye kitu na wewe ukue hapo Mr. Speaker, na tukuje tukosane na ukuje uniexpose kwa wananchi Mr. Speaker. So mi nashuku huyu Ruto venye amesema ya kwamba Gachagua alikula akanyonga, maybe yeye ndiye alikuwa watchman. Lakini Mr. Speaker, na imagine tu Mr. Speaker, na imagine tu mi na imagine wanabunge ya kwamba ile sura ya Gachagua anatoa longi Mr. Speaker, akwambia penguza huko, geuza huko. Lakini Gachagua, hata kama ulifanya, hata kama hukufanya, mimi kama Oria sina maneno na wewe. Mimi nimesikia Ruto ndiye akisema, na unajua Ruto ni president, na Gachagua pia sometimes anasemanga Mr. Speaker ya kwamba William Samoei Ruto aliua watoto kwa nini kanisa. So it means hao watu wanajuana Mr. Speaker. Hao watu wote wanafanana. So huwezi sema William Samoei Ruto, fanyia wananchi kazi. Fanyia wananchi kazi, kwa sababu hii mambo vituko mnatuletea, hii mambo ya comedy TikTokers eti Gachagua wewe ulikula mtu kasikia utamu kanyonga. Hatutaki kusikia hizo. Unasikia, hakuna mtu msafi, hakuna mtu msafi, hakuna. Hata mimi saa hii nimeattack Gachagua, nimeattack Ruto. Kesho kama sijapatikana utajua nani amenipeleka. Lakini kesho nikikosekana ni Gachagua. Huyu jamaa siwezi mpenda mimi. So, Mr. Speaker, nataka kuambia wananchi Mr. Speaker, unajua ukiwa na pesa Mr. Speaker unaweza pata chochote ile unataka. Na hata unaona venye Gachagua, bibi ya Gachagua ni msupu Mr. Speaker. Si eti anapenda Gachagua, alipenda pesa ya Gachagua. Juu hata ile sura si ya kupendwa. Ile sura inakuanga personal. Ile ni sura personal. Mr. Speaker, nataka nikimalizia Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikimalizia. Mr. Speaker, naona Mr. Speaker, na hii kitu inaniuma sana Mr. Speaker. Raphael Tuju Mr. Speaker ni kiongozi wetu kutoka Luoland Mr. Speaker. Lakini saa hii unapata the government of William Samoei Ruto Mr. Speaker inaanza kuintimidate, kuharass na kusumbua Raphael Tuju Mr. Speaker. Sisi kama Wajaluo hatutakubali. Hatutakubali moja wetu ateswe in the name of broad chest. Broad base ni yenu bwana. Broad base mukule. Mimi siwezi kubali. Huyu ndio kiongozi tu alileta maendeleo Luoland. Akaleta mobile clinic, akatengeneza mabarabara. Hawa kumbafu walikuwa wapi? Sasa hii Raphael Tuju anasumbuliwa, amwezi ongelea. Gladys Wanga nilimwona hapo Mr. Speaker. Gladys Wanga ni bubu, hawezi ongea. Juu amejua kiongea pesa yenye anapatiwanga na Ruto hatapata. Sisi tunasema kama mutawachia Raphael Tuju mali zake, sisi hatuta tolerate mambo ya two term. Hatuta tolerate mambo ya broad base. Hii ni ujinga. Na hii sometimes Mr. Speaker, ndio maana napendaga Rigathi nani? Rigathi si eti Speaker, si eti nampenda, but napendanga sometimes anasemangu kweli. Alisema hao Wajaluo sahii wamerely kwa William Samoei Ruto, mtaonyeshwa vumbi. Huyu mtu ni mtu anaweza kukuruka one day. Na ndio hiyo washarukwa Mr. Speaker. Speaker, Raphael Tuju awachwe. Eti wanasema kuna deni ya 1.9 billion.
Na ukiona shamba ya Raphael Tuju, Mr. Speaker, ni trillions of money, Mr. Speaker. Si auze half then awapatie pesa. Kwa nini mutaki pesa? Munasema munataka shamba yake. Bwana my friend, kila mtu acheze kwa mlango ya mamake. Mali ya Raphael Tuju, huyo ndio Mjaluo kona mali. Na huyo ndio Mjaluo tunaona. Niambie Mjaluo kona mali kuliko Raphael Tuju, hakuna. So Mr. Speaker, hatutakubali mali yetu iende Mr. Speaker, hatutakubali. Nonsense tu ya William Samoei Ruto, radical. Na nataka kuambia hao maviongozi wetu, kuna wale wenye wamepewa kazi na William Samoei Ruto, hawezi fanyia wananchi kazi. Tunaona kama Samuel Atandi anafanya kazi Mr. Speaker, anafanya kazi all 47 counties Mr. Speaker ziko na barabara kwa sababu Samuel Atandi. Yeye tu ndio naona anafanya kazi. 200, 290 constituency Mr. Speaker amefanya kazi. Hao wengine wakina Mbadi wanafanya nini? Watu kama Samuel Atandi tunaona mnafanya kazi mzuri, lakini tunataka kazi kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda. Speaker, nikimaliza, Speaker wewe, naomba Speaker, wacha nikuombe. Naomba Mr. Speaker, maviongozi wetu, huyu anaitwa Engineer Kevin, si ati amenona anasikia vizuri. Huyu jamaa amesoma electrical na yeye ako na experience, anaomba kazi, mumpatie tenda, si ndio Speaker? Speaker amenona hana kazi.